Kipi kilitokea kuachana kwenu kukawa huko ambako hutaki hata kuwasiliana naye?
Ilikuwa tuko kwenye mahusiano. Tulikuwa tunaishi wote nakumbuka. Lakini ikafika kipindi nakumbuka nilikuwa nimesafiri, nilikuwa nimeenda China. Yeah. Nilivyokuwa niko China nakumbuka kuna rafiki yangu akanitumia ka short video. Anatoa mahari, yani kitu kama hicho.
Kwa hiyo ulivyokuwa China ile anatoa mahari, wewe bado mna mahusiano?
Yeah. Tulikuwa tuko kwenye mahusiano, tunaishi kabisa.
Nyumba moja.
Yeah.
That is very sad.
Aha.
Uliwahi kuhisi kitatokea?
Sikuwahi.
Ulipokeaje ile taarifa? Na I'm sure alikuwa anaishi kwako.
Nilijisikia vibaya. Nilijisikia vibaya ukiwa unajua uko kwenye mahusiano na mtu alafu ghafla kuona kitu kama hicho. Lazima ujisikie vibaya. Hii story sipendagi kuizungumzia, ndo mara ya kwanza naizungumzia hapa. Yaani nilikuwaga sipendi, yani sipendi, sipendi.
I know. Thank you lakini.
Yeah. Nilivyoona nikamtumia na mimi. Akaniuliza nini hichi? Nikamwambia kwani hauoni? Sielewi. Nikamwambia basi kama huelewi. Basi baada ya hapo nakumbuka nilisali. Wajua China mbali eh? Nikaomba tu Mungu anipe nguvu nini huku mbali mtihani mzito. Nilivyorudi sikufikia kwake. Nikafikia kwetu.
Okay.
Nilipofika nyumbani sikumtafuta, sikumpigia, yani sikufanya kitu chochote. Zaidi nakumbuka baada ya kama ya wiki hivi na siku kadhaa nilimpigia kumwambia tu naomba kujua tu gari yangu iko wapi.
At the meantime alikuwa anatumia gari yako.
Akaniambia gari iko garage nimepeleka sehemu fulani. Nikamwambia okay basi sawa. Kweli nilienda nikapata gari pale garage, mimi na yeye hatukuongea tena, tukaishia hapo.
Pole sana.
Asante.
Kama mwanamke kupitia situation inaumiza.
Yeah, basi kaenda wakafanya yao wakamaliza, mimi nikawa sijaenda kutoa vitu vyangu. Siku hiyo nakumbuka niko Kinondoni, nikapigiwa simu na mtu, uko wapi? Nikamwambia kuna nini? Akaambia uko wapi? Kama uko karibu njoo huku. Nikamuuliza hebu niambie kuna nini unanitisha? Akaambia yupo hapa huyo nani huyo mama sijui na huyo mtu wake.
Mamo. Charles Baba.
Yeah. Wapo na waandishi. Na waandishi kuna nini? Wanataka kutolea vitu nje. Nikamwambia okay. Nikamwambia mtu wewe kwani si uko hapo? Kwa nini usitoe vitu vyangu? Vitu vyangu sababu si unavijua. Toa vitu vyangu lete nyumbani. Yule mtu akasema sawa. Kumbe yule mtu ananipigia still na yeye na wao kitu kimoja.
Okay.
Yani alikuwa kama atakujitoa ubaya. Kwangu asiwe mbaya, kwa wale asiwe mbaya.
Binadamu.
Yeah. Basi.
Pole. Vitu vilitoka. Pole jamani. Hii Blacks leo nilikuja kabisa na pole Husna. Pole sana. Nilipoambiwa hiyo story na mtu, I said I'm gonna ask you that because you don't really talk about it. Pole.
Basi wakawa wametoa vitu, waandishi wakarekodi, wakawa wanarekodi vile wanavyotoa. Toa, yani unajua mwanamke anaongea. Toa, toa. Basi baadaye kwa hiyo nikatoka haraka Kinondoni kwa nyumbani Mbezi. Fika nyumbani nikakuta na gari imefika pale. Kwetu ulikuwa ukiingia hivi kuna sehemu kama kuna kagiza hivi. Niliona gari zimepaki, nikamwambia mtu nilikuwa naye, nikamwambia wale ni waandishi. Akasema hapana, labda watu tu wamepaki, nikamwambia no, waandishi. Na mimi nikapaki gari pale pale walipopakiwa, na mimi nikapaki kwa pembeni nikashuka. Niliposhuka pale kidogo waandishi kweli wakaja. Naomba uongee sijui nini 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 nini. Sikuweza kuongelea, siwezi. Na familia yangu ikawa imenikataza. Wakaniambia hapana kuongelea Imeshatokea basi. Kwa sababu yule mwanaume alivyojua kuhusu kwa nini vitu vyangu vipo kwenye kujitetea kwa huyo mtu wake, akasema niliomba msaada. Nilikuwa naomba msaada. Akasema kweli hata kama nina shida, sababu shida kaumbiwa binadamu.
Kabisa.
Kweli ndio nitoke nyumbani kwetu huku Mbezi kwa marafiki zangu Kinondoni mpaka Bunju nikaombe msaada wa kukaa?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Basi mimi no.
Ni udhalilishaji aliofanya.
Hakufikiria tumezaa, hakufikiria mtu ambaye unajua sometimes hata kama ningekuwa sijazaa naye kwa kipindi tu ambacho nilichokuwa nacho angeheshimu tu hata hilo. Pia hakuweza kuheshimu.
Na mtoto wako mmoja ni wa Chalz Baba, mwingine wa Gabo.
Yeah, mtoto wangu wa kwanza.
Umezaa na Gabo pia.
Yeah, nimezaa na Gabo.
Okay, tuanze kwanza story ya Chalz Baba.
Basi tukaishiaga hivyo yani. Maisha yakaenda, yakawa na maisha yake, na mimi nikaendelea na maisha yangu, na mimi nikapata mtu wa kunistiri pia. Basi maisha yakaendelea.